Waharibifu watakao tema matumizi yao. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wananchi, maaskari wetu kwenye hifadhi ya wanyamapori na kote kwengine, mlinde miundombinu hii. Nimepata taarifa ya waharibifu wachache walio kuweka kwenye bomba kule ili maji yasije huku. Kwa hiyo ni zinazohusika wachukue hatua zinazostahiki kwa waharibifu hawa, na nyote mkae mlinde miundombinu ya maji, kwa sababu serikali tumeleta tu mradi huu. Mradi ni mali yenu, matunzo ya mradi huu ni nyinyi, jinsi mtakavyolipa bili za maji, mainjinia wetu hawa watakavyoweza mradi huu. Lakini kwa sehemu kubwa watunzaji ni nyinyi wananchi, kwa sababu mabomba haya, miundombinu hii ina kwenye vijiji vyenu wenu. Mkiutunza mtafaidika, mkiharibu ni sana ndugu zangu, mutunze mradi huu. Ndugu zangu wana Longido, tulionayo leo kwa uzinduzi wa kiwanda lakini na tunu yetu ya maji, ninatambua kwa kuna changamoto wilaya ya Longido. Mheshimiwa mbunge amesema hapa, ni la kushangaza, mna DC wa kudumu anaitwa Chongolo. Huyu ni DC wa kudumu Longido, amewatetea vya kutosha hapa. Sijui mlimpa nini alipokuwa hapa. Kwa baadhi ya changamoto zilizosemwa, kwa mfano migogoro ya ardhi, nataka ni yetu beba tunakwenda kuifanyia kazi. Eneo sasa imekuwa ni pori la akiba, tunabeba tunakwenda kulifanyia kazi. Tutaangalia sheria zinazosema, tutaangalia uhitaji wa maeneo hayo kwa wananchi, na halafu tutatoa uamuzi na tutawarudishia maamuzi gani. Pia kuna suala la na changamoto na lakini jawabu imeshatoka kwamba ikifika Desemba Januari mwakani na manga watakuwa wanaoga maji jinsi wanavyotaka. Lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya umeme kwamba baadhi bado hawajapata umeme. Ndugu zangu, tumefanya kazi kubwa ya umeme na kazi inaendelea. Wakandarasi wako site saa hizi, kazi inaendelea. Vijiji vile vya mkoa wa Arusha, vijiji 33 ambavyo bado havina umeme tunakwenda kuvimalizia. Ifikapo Disemba mwakani, Arusha yote, mkoa wote, vijiji vyote vitafikiwa umeme kwa 100%. Kazi ni ya TANESCO kuchukua umeme na kuusambaza kwenye majumba mbalimbali, lakini kwa kazi ya REA itakuwa imekamilika. Vijana, changamoto nyingine ndugu zangu, zimeta barabara nyingi sana hapa zinahitaji aidha kujengwa kwa kama dada yetu Umi alivyosema, au zinahitaji lami. Kwa ujumla, changamoto kubwa na ya barabara. Na jana nilisema tutakaa na uongozi wa kuangalia tuweze kuchora mepu yote ya Arusha na tuanze kusema barabara zipi ni kipaumbele na zijengwe kwa kupitika misimu yote, jua mvua, mwaka mzima. Tunataka kuona barabara za vumbi ndani ya mkoa wa Arusha. Hicho ndicho tuna nacho. Kwa hiyo kuna barabara zitakazopata lami, lakini zitajengwa kwa kokoto ili ziweze kupitika na zitakuja jinsi maendeleo. Kwa hiyo kwenye masuala ya barabara, barabara zote zilizotajwa tunakwenda kuzishughulikia. La uhakika ni kwamba ile barabara ya Elerai Kamwanga kilomita 44 yakinifu tayari tunakuja kwa kiwango cha lami. Changamoto nyingine ambayo nimeambiwa hapa ni swala la wanyama waharibifu, ambapo nadhani liko kwa serikali ya wilaya na mkoa. Naomba muone jinsi mtakavyoweza kufanya ili waharibifu kuharibu mazao. Lakini nimeambiwa kuna wananchi 110 eneo ambalo TANESCO walichukua na kupitisha mradi wa umeme kuelekea Kenya. Taarifa nilizonazo ni kwamba eneo hili Lilishalipwa fidia mbili, wale walio wote walishalipwa fidia. Kuna 112 wamejitokeza ambao sisi serikali ya nishati pamoja na wilaya tutalifanyia kazi na kuona ukweli madai ya watu 112 waliojitokeza. Kama kweli wanastahili haitasita hiki, tutarudisha jawabu kwamba jamani, mtusamehe kwa hili. Kuna changamoto zilizosemwa na Mheshimiwa mbunge, na la kwanza ni makao makuu ya polisi ndani ya wilaya tunalichukua, tutashirikiana na serikali kufanya kazi. Lakini kuna changamoto za kule Ngorongoro, amemwomba azisemee chuo cha walimu. Nina mawaziri hapa watakuwa na tutakwenda kulifanyia kazi, ila najua katika fedha zilizotoka zile za mgao wa tatu kuna fedha za matengenezo na ujenzi wa vyuo vya. Sasa tutakwenda kuangalia kama chuo hiki kimo, kama hakimo tutakiangalia mpango mwingine tuweze kuona kinataka nini na tukihudumie. Lakini masuala ya migogoro ya hifadhi kule Ngorongoro na kwenda kulifanyia kazi. Ndugu zangu, kulikuwa pia kuna swala la ajira kwa vijana na jana pale Arusha kwamba mimi na wasaidizi wangu mawaziri hatulali, tunafikiria tufanye nini ili vijana wetu waweze kujiajiri. Njia moja ambayo tumekuja nayo ni hii ambayo Waziri Kitila Mkumbo ameisema, ni mitaa ya viwanda leo yote ili vijana wetu wapate ajira. Pamoja mengine ambayo tunaifikia. Ndugu zangu, niliona bango la mji, pia kuna kijana goti hapa kwamba anadai mji mdogo pale Namanga, wala vigezo vyake. Kwa sasa hivi Namanga bado kuwa mji mdogo bado, kwa sababu moja, uwezo wa kiuchumi bado ni mdogo, vyanzo vya mapato bado ni vichache, mpaka uwezo wa kiuchumi na vigezo vingine vilivyowekwa kisheria, mnaweza mkawa mji mdogo. Lakini pia jengine ni hatua kwa hatua kama sheria zinavyoelekeza. Huwezi kutoka Namanga uende wizarani TAMISEMI unakuta mji mdogo wetu ali hapa na anasema. Hatuendi hivyo ndugu zangu, kila jambo lina taratibu zake. Fateni taratibu ili muelezwe yaliyopo, kama kuna vigezo mkidhi kidhi mpate taka. Sasa kwa sasa hivi kwa kweli Namanga bado hamjakidhi. Jengine tukiitonga kuifanya mji mdogo, mnaiua Longido yote inakufa. Sasa kwa sababu kwa muda mrefu, na sasa serikali ndio inaweka nguvu kuinyanyua Longido, mapato, maendeleo yaonekane, tutafikiria hayo mambo baadaye, lakini kwa sasa na kimlivyo. Nihimize katika kufanya kazi kwenu masuala ya nidhamu. Longido hapa kulikuwa na korofi sana, hakukuwa na nidhamu ya kufanya, na ndio maana nikampeka ilikuwa ni mwache kabisa. Niwasisitize wote mnaofanya kazi katika ngazi hii ya wilaya na hata mkoa, kuheshimiana na nidhamu ya kazi. Kila mtu ana mamlaka, kuna mamlaka weza kumpa mrani na kazi ipi. Kwa hiyo muheshimiane, nidhamu iwepo, mfanye kazi vizuri.